Ulinipea watoto watano ama wanne, si mmoja alikuwa mtoto wa sister ya bwanangu. Akamwambia
Ati sister bwanangu.
you are 18 months. Akamwambia so unapima kilo ngapi ya unga? Clients are waiting. Akamwambia I have two cancer patients who have paid me deposit. Akamwambia daktari hajatoa bone marrow, alisema hana visu vya kufanya operation, ati zake zilienda na maji. Akamwambia fanya hivi basi, nipe unga yenye uko nayo 300 grams.
Hebu nipe simu yangu.
Sikupe, unanicheat.
Nani amesema sasa?
After nishakufungulia hiyo biz yote unanicheat.
Nani amesema? Hizo ni messages tu umeona hapo, hakuna kitu kaa hiyo inaendelea.
Na hii na umse nini mpaka unacheka?
Nimecheka nini? Hebu nione leta.
Yes. Si simu ni yako.
Na mbona unaniambia
Na si unashindaga nayo?
huo mtu alikuwa mgonjwa arthritis, ati akagonjeka?
Kwani angepona? Acha kuongea ufala nini wewe?
Hapana, hapana, usipigana na yeye.
Usimpige bro, usimpige.
Yangu labda ungeona hapana. Nikasema wacha nimlete yeye mwenyewe akuje aone kama atapata.
Hapana, siwezi mwamini.
Hapana, niamini mimi,
Hapana,
niamini mimi, tumetoka na wewe mbali.
hapana.
Korura ninawe yale nowasi yanje nochana.
Senyala tawe. Ewe omwaminanga oriena omundu mwene uno munyole yena? Khununde nomunde norera khusia omundu.
Wabolila no mwicha wa my husband. Sasa nduchi afadhali mwene khwiche ninaye omwene akule.
Sema huku kwake ndio hii ndio line ya kwake anaishi.
Unajua sasa hapa mahali hapa ananiconfess lakini nakuanga na geti ya blue hivi. Sielewangi kama ni yeye.
Geti ya blue gani hii?
Si ni grey ya nyuma na hii nayo.
Inatangulianga na ya black inakuja ya blue.
Ofisa, uulize huko kama ni kwa Mama Mose.
Sasa huwa nakosanga
Najua sasa lazima yeye ndiye anajua vizuri.
Ni huko?
sidhani kama ni hapa. Although kuna pande ule mwingine pia kuna kuanga na barabara kama hii pia.
Hebu tuambie kwenye uko sure.
Na sasa si unakujanga huku, kama unakujanga kwake unakosa aje kujua.
Yeye anakujanga huku.
So ni huko?
Si huku, si huku. Hapana, si huku.
Asiumpigie simu basi.
Sina credit, simu yangu haina credit.
Ofisa, unajua mama
Basi leta hiyo namba yake kama huna credit. Leta namba yake. Leta namba yake nimpigie basi.
Simu yangu hata haina network.
Si mambo ya network. Sasa wewe namba si umesema una credit, leta tumpigie, wewe uongee na yeye.
Sijui iko wapi.
Si utaongea na yeye umwambie tu tumekuja. Sasa ukisema hivyo nasema nini?
Ni 0705.
Usiseme tu, ujue tuna record, usiseme namba yote, mwekee kwa simu yake.
Leta hiyo namba.
Tunataka ukweli yote.
Niwekee, nionyeshe hiyo namba.
Mabusu. Sasa ofisa amemwambia anakuja kufanya nini?
Hmm?
Si atatujua. Sisi ni ofisa. Si atakujua.
Hapana.
Kama una plan kufanya nini?
Nilikuwa nimemwambia niko na mtu alikuwa na hata yeye pia alikuwa anataka mtoto.
Mm. Mm. Yeah.
Na akaniambia niende kuna mtoto wa dada yake.
Mm.
Sasa sijui kama niko na yeye saa hizi, unless
Mm.
Shika.
tuende ni confirm.
So wewe ndio utaongea na yeye, sawa?
Na anajua hiyo namba. Na usijaribu kumwambia wewe ni ofisa.
Siwezi mwambia. Hello, Mama Mose, uko kwa nyumba ama uko wapi?
Niko kwa nyumba,
Ulikuwa umetoka?
nilikuwa hapo kwa duka.
Oh, nikupate aje? 'Cause nakuja kuona kidogo.
Unajua huwa ninaenda
Sasa uko wapi nikuje?
unajua hapa kwa nani kuja hivi venye
Eh, sawa sawa.
Tupatane hapo.
Sawa, nakuja.
Unasema aje?
Umesema Pige kona, tuteremke na chini kidogo.
Mm.
Alikuwa ameenda kwa duka, nimemwambia
Umemwambia exactly mahali tuko? Si wewe basi wewe tuambie exactly huku ni wapi?
teremka chini.
Hivi.
Natoka na
Ofisa, kuwa mjanja.
Aha.
Enda ujue ni wapi.
Ndio hiyo sasa.
Enda ujue ni wapi.
Acha niangalie.
Ubebe hii. Ni ya maji.
Sawa. Aha. Kwa hivyo huko ndio mnakujanga kwake mkiwa na biashara yenu, si ndio? Ah. Okay. Na usijaribu kumwambia mimi ni afisa wa polisi, sawa? Usijaribu kumwelezea kitu kama hiyo kabisa. Wewe tu ongea vile tumeongea, mwambie mimi ni customer, nimekuja kutafuta mtoto. Naona biashara zingine zenye ni za haramu zinaleteanga watu shida. Sasa unaona kama saa hizi wewe ni mzazi unatakana ukuwe unalinda watoto wako, lakini sasa umeingia kwa vitu zingine. Sasa unaona badala uwe kazini kwa kwako, sasa saa hizi unatembea kwa shughuli zingine hazina maana. Hiyo ni mbaya sana.
Nimekungoja sana. Nzuri sana. Nimekungoja. Nikwambia tukutane pale tunakutananga.
Ah, bye.
Wewe naona kuja tu pole pole mzuri sana.
Jambo jambo. Kwa salama mzuri.
Habari zenu? Hata mimi niko salama.
Okay. Hata mimi niko salama. Tunashukuru kwa uzima yenye tuko nayo.
Karibu sana.
Uko unaendeleaje?
Mi naendelea vizuri. Toka kutembea tembea huku.
Oh. Hata si tuko tumetembea tembea na huyu nikasema nitembeze huku kwenyu tuone kuna kaa namna gani.
Karibu karibu huku kwa kijiji.
Lakini si kubaya, naona ni kuzuri tu, lakini ni kama ndio wanajenga jenga.
Tunafurahia. Huku kuna kaupepo kazuri sana.
Naona.
Natembea, manyumba ni mingi. Natembea tembea huku, one vile kunakaa. Sisi tunakaa kijijini. Maisha ya reserve.
Okay. Hiyo ni vizuri kabisa. Sasa tuko tumeona tuwatembelee tembelee huku tuone mnakulanga nini hata sisi tukule.
Umefanya vizuri. Kuni kabaridi baridi tu.
Okay. Hiyo ni vizuri. Naona kumeendelea, ni kama ndio watu wanajenga jenga tu.
Wanaendelea kujenga. Yenye inaisha, yenye bado inaendelea.
Aha. Okay. So hata huku mtu akitafuta manyumba ziko ja watu kuishiishi. Although naona ni kama watu wengi.
Nyumba siko, lakini sasa bei ndio iko kali, mfuko yako ndio itaongea.
Oh. Yeah. Hiyo ni vizuri.
Mimi alikuwa anataka ile mpango yetu, ile mpango ya
Mpango gani?
mtoto.
Mtoto?
Alikuwa anaulizia kama anaweza pata mtoto kwenye
Mtoto? Kwani wewe unamwamini aje mpaka unamwambia akuje umlete kwangu atafute mtoto? Unamwamini namna gani?
Ni rafiki ya mzee wangu, sasa ninamjua. Nikasema wacha tukuje na yeye, at least muongeleshane nyinyi wenyewe, cause unaona ningekuja peke yangu labda ungeona hapana. Nikasema wacha nimlete yeye mwenyewe akuje aone kama atapata.
Hapana, siwezi mwamini.
Hapana, niamini mimi,
Hapana.
niamini mimi, tumetoka na wewe mbali.
Hapana.
Khorula ninawe yale nowasiyange nochama.
Senyala tawe. Ewe mwaminanga oriena omundu mwene uno munyolile ena? Khunomunde norera khusie omundu.
Nobola nomwicha wa my husband. Sasa luchi afadhali mwene khwiche ninaye omwene akhule.
Kanyalikha tawe, haiwezekani.
Noyanja nochama.
Semwamina ta.
Amina esie nochama
Kata ewe sekhwamina ta, onyala khunderera omundu wengorirwe kata wesi somumanyire bulayi ta,
tawe tawe. Manyire.
Enza kali nze mbeza murusha kuli munyi.
utamwamini aje? Haya.
Nze mbula chobora. Sasa nze mbe mundu mbimba.
Woi! Mako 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 mako.
Ndakamoloma noyo nambola za burayi mbe nende umokora kumang'ana gokwenya mundu nabe ni shida ya bana. Kwiroro ndakambola nzizile nabola umubeza kuni mipango nyala kungonyaku nyore mwana hawondo. Nze mbe mundu mbi ndakomolomi naye nambola kubeho nomundu anyala kungonyaku nembola leka angonye nzisi ndole kama naweza fanikiwa kupata kamtoto hivi.
Kwani uli nende shida shina yowenyera mwana?
Iko hivi, ndali nende omukhali, ndali nende nilikuwa na mke, wacha tu niongee Kiswahili tu juu kilugha tena inanisumbuanga.
Uko na shida gani?
Nende nilikuwa na mwanamke na tukawa tunaishi na yeye, tukakuwa na shida ya kupata watoto. So tukavurugana kidogo, sasa tukawa tunalaumiana. Sasa nilikuwa namlaumu nasema labda pengine yeye ndiye ako na shida nini nini, sasa tukavurugana. Sasa ya kuvurugana, nikafika mahali nikawa namwambia tu kwamba yeye ndiye ako na shida. Sasa kwa hiyo kuvurugana ilibidi ikafika mahali akafanya nini, tukaachana kidogo. Sasa ile kitu iliniuma sana kuachana, ilibidi akafanya nini, akaenda akaolewa. Kwenda kuolewa, sasa na immediately akapata mimba, akazaa mtoto. Sasa ikawa ni aibu kwangu, kumbe ni mimi ndio niko na shida. Sasa hiyo ilifanya nikaona imekuwa shida kabisa, nikaona ni vizuri basi hata kama itakuwa nipate mtoto mahali, niwe basi nalea tu huyo mtoto, kwa sababu sasa simechoka na ile kuaibika. Ni mtu unafanya kazi na hauna, yani hauna familia, inauma kidogo kama mwanaume unapata tu unatoka kwa nyumba peke yako, nyumba ukikaa ndani hakuna hata watoto. Sasa hiyo ndio ilifanya nikasema wacha nione kama inaweza kupata. Sasa ndio rafiki yangu akaniambia kwamba wewe unashughulika na hiyo mambo ya watoto. Sasa ndio nikawa naomba tu unielewe tu, mimi si mtu mbaya. Ndikho mundu mbi tawe. Nyelese unkhonye nase khandi banangekho papa wala. Kusaba sa yani umbelewe sa yani.
Embula. Embula sina. Sina mtoto, sina.
Hauna namna gani na ule wa sister yako mwenye ulikuwa umeniambia.
Huyo nilikuwa nimemchukua nikampeleka mahali fulani wanisaidie tu kulea. Wanisaidie kulea huyo mtoto, na alikuwa na shida fulani kwa shule. Nione kama watamsaidia akuwe sawa. Sina mtoto.
Ungenisaidia tu kwa sababu mama, elewa tu kama mzazi, mimi si mtu mbaya, ungenisaidia tu tuone kama tunaweza kupata.
Ichinyola chisendi chindayi.
Mi utaniambia hata kama ni pesa, nieleze tu ile pesa unataka, unieleze tu ile pesa unataka, mimi nitajaribu tu kwa vyovyote vile tu, alafu nijue venye itakuwa.
Shonyola mang'ondo malayi. Noyanja.
Mwoyo kwanje kwambakhane. Roho yangu inakataa.
Hapana,
Inakataa kabisa.
hapana. Usikatae,
Roho yangu kama ina
usikatae tafadhali.
roho yangu
Ungenielewa tu kwa sababu mimi ni shida niko nayo, nielewe tu.
Unaona ile mpango yetu imeshika, hiyo kazi yetu imeshika, tunafanya kazi vizuri.
Nielewe tu.
Inafaa hii kazi iendelee. Unaona wakati wenye tunafanya hivyo, at least tunajiendelesha kimaisha, tunapata pesa mzuri.
Ungenielewa tu, unaona, ungenitafutia tu huyo mtoto. Yaani tu nikuwe tu na mtoto kutoka tu kwa miaka kama kutoka 4, 5 akienda sana 6, nitafurahi.
Mnataka mtoto gani? Kijana, msichana?
Nilikuwa nataka kijana, na hata ikishindikana kabisa kwa hali nimefikia, hata kama atakuwa ni msichana, bora tu mtoto, mimi nitakuwa niko sawa.
Lakini wako mbali saa hii.
Mahali penye wako. Uko hata na fare tunaweza enda huko kuwachukua.
Hapana.
Nilikuwa nimeonyeshwa mahali na mama mwingine, sasa akanionyesha mtoto venye anakaa, nikaona huyu tutasumbuana na yeye, sitaki mtoto mkubwa, nataka tu mtoto mdogo, unaona? Ule mtoto unaweza tu linda ukiwa na yeye nyumbani.
Ati hauzai. We kijana mzuri mwansamu hivi.
Wewe ni kijana mzuri sana, unakosa aje kuzaa na wewe ni kijana handsome, mzuri.
Najua
Waluya wanakuanga na eh? Hmm?
Manyere shida iriri, unaweza ona mtu hivi lakini zile shida tunapitia ni ngumu, unaona?
Hmm?
Hata mimi mwenyewe sijui nini ilinifanyikia kwa sababu hata mimi kuoa nikitafuta msichana si ati ninakosa, ninawapata vizuri tu, lakini tukifikia ile wakati sasa inafika ni kutaka watoto, hapo ndio shida inapatikana.